Mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza, habari ambayo tunayo hapa inatoka nchini Kenya kule katika mji mkuu wa Nairobi, ambako tunaarifiwa kuwa kuna shambulio la kigaidi limetokea eneo la 14 Riverside. Sasa taarifa ni kwamba milipuko na milio ya risasi vimesikika kwenye eneo la Riverside, Nairobi, Kenya, ambalo linazungukwa na ofisi mbalimbali na hotel ya Dusit D2, ambapo Citizen TV wameripoti kwamba inahisiwa linaweza kuwa shambulio la kigaidi. Lakini pia mkuu wa polisi wa uchunguzi wa jinai Bwana George Kinoti ni miongoni mwa maafisa wakuu wa polisi waliofika kuratibu operation ya kuokoa watu waliokwama ndani. Kupitia ukurasa wa Twitter wa jeshi la polisi la nchini Kenya, wenyewe wameripoti kuwa we wish to confirm that there has been an attack incident along 14 Riverside Drive. The area has been since cordoned off. Motorists are advised to use alternative route to facilitate smooth operations of the police. More information to follow. Wakimaanisha kuwa kumekuwa na ripoti ama kuna taarifa la shambulio lililotokea katika mtaa wa Riverside 14. La hivyo wakatoa rai kwa madereva pikipiki, magari kutumia barabara nyingine ili kurahisisha shughuli za polisi za uokoaji. Lakini pia kupitia mtandao huo wa Twitter kumekuwa na maoni ya watu mbalimbali, ambapo Bwana Jib Msako yeye amesema kuwa kwa why don't we style up, media is showing how the police is reacting outside the building and we don't know what the terrorists are watching or their connection towards the TV. Please shut the media off to make them blind. Akamaanisha kwamba kwa nini media imekuwa ikionyesha matukio ama operation nzima ya polisi inavyoendelea bila kujua kwamba je, hawa watu waliohusika kwenye hiyo shambulio wengine wanatazama na kuona polisi wamejipanga kiasi gani. Akatoa ushauri kwamba media zijaribu sasa, TV zijaribu kuto kuonyesha mipango ambayo polisi wanaipanga ili kuweza kuwafanya hao washambuliaji waweze kukamatwa kiurahisi. Hayo ni maoni yake Bwana Jip Masco. Lakini pia watu mbalimbali ambao walikuwa ndani ya hilo jengo wamekuwa kupitia mtandao wa Twitter na mitandao mingine ya kijamii wamekuwa wakitoa taarifa kueleza polisi kwamba wamejificha sehemu gani. Mmoja wapo wa mtu alisema kwamba mimi niko floor namba 10 nyuma ya friji hapa nimejificha, kuashiria kwamba kama polisi wakifanikiwa kuingia kwenye hilo jengo basi waweze kufanya shughuli za uokozi. Mtazamaji wa Habari Kwanza, hizo ndizo ambazo zimetufikia sasa hivi kutoka kule nchini Kenya, jijini Nairobi, ambako shambulio la kigaidi limetokea. Lakini kumbuke tu kwamba si mara ya kwanza kwa nchi ya Kenya kushambuliwa na magaidi, hususan wale wa Al-Shabaab ambao wenyewe wamekuwa wakifanya mara kwa mara mashambulio kadhaa ya kigaidi nchini Kenya. Hebu kwako wewe mtazamaji, tupe maoni yako. Unadhani sasa iko haja ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa pamoja kuungana na kuhakikisha kwamba ugaidi inakuwa ni tatizo la jumuiya nzima ya Afrika Mashariki, kwamba Tanzania ishiriki, Kenya ishiriki, Uganda ishiriki, kuhakikisha kwamba hakuna nchi ambayo inavamiwa na gaidi? Ama ni njia gani ambayo kwako wewe unahisi itafaa kabisa kuhakikisha kwamba ugaidi unaondoka moja kwa moja katika nchi hizi za Afrika Mashariki, hususan nchi ya Kenya? Kwa sababu tunaamini kama watazoea zoea Kenya, wanaweza wakanogewa mpaka kesho wakataka kuja Tanzania, wakataka kwenda Rwanda, lakini pia wanaweza kutaka kwenda Uganda na hata Burundi, nani anajua? Kwa sababu tunaambiwa mla nyama ya mtu haishiwi hamu. Yes, fanya kuweka maoni yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe nikusihi sana kufanya hivyo sasa hivi, kwani utakuwa kwenye nafasi nzuri ya kupata video zetu za sasa hivi na nyingine nyingi sana ambazo zinakujia. Hii ni 2019 na sisi ni Habari Kwanza.